Kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na sekeseke kubwa sana ambalo lilikuwa linamuhusisha mwanadada Esha Buheti pamoja na Shilole, lakini pia bifu hilo chanzo chake kilitokana na Official Alikiba ama King Kiba mara baada ya siku ambayo alizindua albamu yake The One Only King pale kipande cha Serena. Kwa hiyo story ilikuwa ni kubwa, mabifu yamekuwa ni makubwa na baadhi ya wasanii kuweza kufungamana katika pande moja na nyingine pande nyingine, lakini wahusika wakuu wakiwa ni Shilole pamoja na Esha Buheti. Wengi wao walidhani kwamba bifu hili litakuwa ni la moto na kubwa sana, lakini kupitia siku ya jana wawili hawa walitujuza kupitia kwenye akaunti zao za Instagram kwamba hakuna bifu kati yao na sasa wako poa kama dada na mdogo wake. Kupitia ukurasa wa Shilole aliposti picha ambayo ilimuonesha Esha Buheti pamoja na Shilole wakiwa wamekumbatiana na furaha tele, huku Shilole akiwa amesindikiza video hiyo kwa ujumbe unaosema wambea haya kazi kwenu. Akamtagi Esha Buheti, dada yangu una lolote la kuambia? Lakini chini comment zilikuwa ni nyingi. Esha Buheti akashuka naye kuweza kucomment, nimeishiwa pozi, Mungu ni mwema, alhamdulillah, sijui niongee nini, ila mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, ukubwa jalala, Mungu atujalie mwisho mwema. Lakini punde si punde, kwa upande wa Esha Buheti naye alichukua ile ile video ambayo aliiposti Shilole na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya: katika maisha yangu sipendi ugomvi wala malumbano, maisha mafupi, alhamdulillah tumeyamaliza. Nakumbuka hii video ilikuwa siku ya Nandy Festival, nikamfuata Shishi kumsalimia, tukapata na selfie, nisamehe kila lililopita sababu sijui hatima yangu. Akamtaga Official Shilole na kupenda na Mungu atujalie mwisho mwema. Lakini pia naye Shilole akapita kusambaza makopa mengi pale, ishara ya mpenzi, na Esha naye akajibu kwa vimoji vya makopa, huku comment zikawa ni nyingi, watu wanatamani bifu lisiishe, watu wanatamani waendelee, lakini yote kwa yote mambo yamemalizika. Lakini kiundani wenyewe wanakwambia hawana bifu na hawajawahi kuwa na bifu, ila ni watu ambao wamekuwa wakiwatengenezea story kwa sababu ni mastaa ambao wanafanya vizuri kwenye masuala ya mapishi. Je, unadhani uamuzi ambao waliufanya ni uko sahihi wa kuweza kupatana na kumaliza tofauti zao, au na wewe ni miongoni mwa wale ambao walitamani bifu lisiishe? Naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.